Mwa kinywa chako mwambie Bwana ni asante. Just tell him thank you because he has been so faithful. He has been so faithful in our lives. He deserves the worship. He deserves the praise. He deserves the honor because he has walked with us. He has been with us, O Lord. For the past 3 years, we have seen his mighty hand. We have seen him carrying us, carrying us, carrying us. We have seen him helping us, O God. Father, we adore your holy name. We exalt you, our Father. We honor you, King of our glory, because there is no one else like you. There is no one else like you. You deserve our praises. You deserve all the honor. You deserve all the worship because you are the King of Kings. Oh, oh, you are the King of Kings. You are the Alpha and Omega. You are the beginning and the end. You are the miracle worker. You are the King of glory. Lord, we worship. We worship you, God. We worship you tonight. We worship you, Lord. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja. Kwa pamoja tuimbe, tutamwambia nini tukimwona? Tutamwambia nini ukimwona? Do you have a thing to tell God tonight? Do you have something tonight? He's ready to hear you. Mwambie, utamwambia nini ukimwona? There is possibilities in your heart. Can you open your mouth and tell God something? Utamwambia nini? Ah, have the courage and tell God something. Nini ukimwona? Ah, tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja. Father, we magnify your holy name. We honor you. You have been so good and wonderful, God. We have seen you, God. You have carried us. You have helped us. You have made us to reach where we have come. God, you are faithful, God, and you keep your word. Thank you, Jesus. Thank you for your love. Thank you for everything that, Lord, you have done unto us. We keep on surrendering our lives unto you because there is no one else like you. In Jesus' name we have prayed. Hallelujah! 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 Hiyo mimi sisikii. Hallelujah! Nipungie mkono hivi. Nipungie mkono hivi. Unajua, sometimes maisha ya Mkristo haieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza na nimefika aje? Na watu wakiangalia wanashangaa, na imekuwa aje? So tutasema ya kwamba sisi tuna siri na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Si tuna siri na Yesu? Si tuna siri na Yesu? Sioni watu wakiwa na siri na Yesu huku. Huku, hebu niangalieni upande hii. Nipungeni mkono hivi. Nipungeni mkono hivi. Tuna siri na Yesu. Tuna siri na Yesu. Tuna siri na Yesu. Ah, nyinyi hamna siri na Yesu. Hebu upande huu. Nipungeni mkono hivi. Tuna siri na Yesu. Tuna siri na Yesu. Haya, vigelegele na shangwe. Haya.
Najiburudisha nikirukaruka, Hosana. Nina siri naye,
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri.
tuna siri na Yesu, Kwa amani,
Kwa amani nayo
yanifanya
yanifanya niwe jasiri.
Haleluya! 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 Wow. Hata nasikia mtu akisema bado hatujachoka. Asifiwe Mwokozi. Haleluya. Si ninasikia mtu fulani pale anasema ya kwamba bado hata hiyo ni kiojo. Juu maana nimesikia hii nikisema hatujaingia kwenye kigosho, na kuna mtu pale alikuwa na hamu, alikuwa na ghamu kubwa sana ya tupenye. Unajua asubuhi tuliomba upenyo, na ningependa niseme ya kwamba bado leo ni leo, leo ni leo, asemaye kesho ni muo. Ukweli wako huo. Nataka kwa nafasi hii Jumanne sasa, Sunday iliyopita tulipewa matangazo hapo tukaambiwa ya kwamba tukuje na appetite. Sasa sijui kama ulibeba hiyo kamfuko ukajiwekea ukakuja nayo, na ninaamini ya kwamba umekuwa ukifanya mpaka hata rihazo. Jumaana ninaamini ya kwamba hiyo ni sehemu moja tu ya ile mambo ambayo tuko nayo, na kwa hivyo ninaamini ya kwamba tukiendelea mbele mambo itakuwa imeshasha, mambo itakuwa imembamba, mambo itakuwa murwa kabisa. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa nafasi hii, na kwa vile masaa imeenda na imesonga, na kama vile unavyojua ya kwamba jua haligoji nani mudhamaki. So ningependa kwa nafasi hii, kwa heshima kubwa sana, kwa heshima ya Bwana na heshima yako wewe, nifanye kutambua uwepo wa wageni wetu wale na ambao siku ya leo kwa njia moja au nyingine wamekuwa tu wakipanga, wamekuwa tu wakiwa na ile shauku, ile desire, ile ya ndani kabisa ya kutembea na ili waje siku ya leo washiriki pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo, na ambayo tuliipanga na ikakuwa kwamba sasa ndio siku ya celebration ama kushangilia kukubwa sana. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako muulize, "Hey, kaiwe gũkũ?" Geukia mwenzako. Ngai. Wow. Wow. So, mimi nikiangalia hivi ninaona ya kwamba kweli gĩkĩ gĩathĩ nĩ gĩũke. Bwana asifiwe. Gĩkĩ gĩathĩ nĩ gĩũke. Na kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii na ndio ili tutambue uwepo wa Wageni wetu. Ninaamini ya kwamba wako wengi sana hata zaidi ya kutushinda. Ninaona pasta leo wageni nakaa ndio wengi hata kushinda washirika. Sijui washirika wako nje, wanahudumu nje kama vile Maritha, ama wako kwenye shughuli za aina gani. Lakini kwa hayo Yesu ni Bwana. Kwa hivyo ningependa wageni wetu, kama iwapo wewe ni mgeni, kwa hiyo huenda ikawa leo ndio umetembea siku yako ya kwanza, umejiunga na siku hii katika ibada niseme, eh? Na umetembea hapa siku yako ya kwanza, nionyeshe kwa ishara ya mkono na nitafurahia, ndio nitambue uwepo wako. Asanti, asanti, asanti. Aha, mwingine pale, asanti. Haya, ninaamini ya kwamba hao wengine wote ni washirika pamoja na mimi, na kwa hivyo wapendwa, ningependa ni vizuri tu mtu ni uso, si ndio? Eh? Si nyinyi ndiyo mliniambia kwamba mũndũ nĩ ũthiũ? Sababu nimeona nimewapea nafasi wainue mkono, lakini Bishop atasimama kwa pahali yake, lakini ningependa hawa ambao wameinua mikono yao watu karibia hapa, niwapatie kila mtu dakika moja moja, wajitaje majina, na zaidi ya kujitaja majina watuambie wametoka wapi, na kama iwapo wataamua vile wameonja huu utamu, waendelee nasi kutoka leo kuendelea. Leo ni mwaka wetu wa tatu, ama mwaka huu ni mwaka wetu, tunamalizia mwaka wa tatu. Kwa hivyo mwezi ujao tutakuwa sasa tumeanza mwaka, ama mwaka wetu unaanza mwezi huu. Yeah? Na kwa hivyo tusimame mama, tusimame tu tusalimie. Tuwapigie makofi wapendwa. Na ningependa tuwafanyie ile yetu ya kuwapimia, ndio wasikie kwamba tumewapokea. Karibuni tu, karibuni tu. Karibuni. Na pia kuna mwingine pale, kuja tu hapa utusalimie. Na kama kuna mwingine ambaye angependa hiyo nafasi isimpite, kama hatapata baadaye, baada ya tukikula keki, then ako karibu. Haya, proceed.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Yes, Mungu ni mwema kila wakati. Mimi sasa sio mgeni, tulikuwa na nyinyi hapa tukifanya ground breaking pamoja na pastor wenu Bella, na tukarudi tena tukakuja kama International Fellowship, ile tuna fellowship pamoja na pastor and family yake. Unajua International Fellowship? Hiyo atamuelezea baadaye. Ni ya makanisa mingi sana, about 9 or 10 of them. Na tumekuwa pamoja miaka mingi na tumefurahia kufika hapa. Ninaitwa Justina Mutua. Mutua ndio huyo, although yeye mwenyewe atajisemea, na tumekuwa tukitamani sana kukuja pamoja na yeye, although he has been a busy person in the church. Tunashiriki katika AIC Vibali huko juu, mnajua pale iko? Huko huko sisi ni wana AIC, lakini Mungu si ni mmoja tu, hakuna wa kanisa hii. Tukienda mbinguni sisi sote tuko pamoja. Mungu ni Mungu. Kwa hivyo tumefurahi sana kuwa pamoja nanyi na mmeendelea vizuri sana. Pigeni Bwana makofi. All glory to God, all glory to God, all glory to God. Tumebarikiwa sana sana sana. Tumeona mkianza na mahali mmefika, tunasema ni Ebeneza. Thank you so much. Glory to God. Nipatie Mr. Mutua na yeye aongee.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na furaha siku ya leo kwa sababu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na ni faithful. I'm very glad to be here today for a very long time since you came, since the fact that which he explained. Nilikuwa pia tukuja na hiyo group zote zinakujanga, lakini kuna kuanga na maneno kanisani mahali tunaenda huko AIC. Sasa inanibidi niwe huko kwa hiyo mikutano. Kwa hivyo tunashukuru, mnaendelea mzuri sana. Although sijakuja service, sijakuja service hapa, lakini niko na a lot of friends around here. Kwa hivyo nikiwatembelea na kupitanga hapa naangalia vile mnaendelea, nasema Mungu aendelee na kuwabariki because you are doing very well, na Mungu ataendelea kuwabariki. Pastor Mwangi na his family na Pastor Bella ni marafiki zetu pia, na tunakuanga kwa fellowship together ile alikuwa anajaribu kuelezea ya international. Kwa hivyo asante sana na Mungu awafanyie makuu.
Amen.
Praise God. Praise God again. Naitwa Sam na nimekuja na mama yangu, ndio huyo hapo.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yeah, naitwa Ann Wanjiru Washigoje. Pastor Vera tulikuwa na yeye college na tunaendelea kushiriki na yeye. Na zaidi ya hayo yote nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ameniokoa, aliniokoa nikiwa msichana mdogo, nikiwa high school, na amenionekania miaka hiyo yote, nikawa na familia na ninazidi kumtukuza kwa wema wake na uaminifu wake. Umbali huu tumefika na umbali huu mmefika ni Mungu. Bwana asifiwe. Mzidi kumuinua na kumtukuza kila wakati. Bwana awabariki.
Haya, asante jameni.
Nisaidie kuwaaga tafadhali, na tuwapimie ile yetu, na unisaidie kuweka maua zaidi, tuangushie moja na ingine na ingine. Tuga.
Na ufungue. Hiyo ni ya Elder. Aha, Elder tuambie.
Hallelujah. Bless the living God. Amen. Kuna furaha siku ya leo. Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Niko na furaha siku ya leo naporudisha shukrani. Mimi sikusimama kama mgeni ni kwa sababu mimi ni mwenyeji. Haleluya. Nataka kusema Yesu ni Bwana na amekuwa kiongozi katika familia yangu. Nimemuona akiwa Mungu mkuu. Nataka familia yangu ikuje hapa turudishe shukrani. Haleluya. Na vijana mko wapi? Watajisema majina kwa sababu ni wazima wote.
Haleluya kanisa. Praise the living God. Kwa majina naitwa David Mwangi Wainaina ama Baba Derrick. Huyu ni my sister in Christ na ni bibi yangu. Bwana asifiwe. Nimekuwa nchi ya ng'ambo karibu miaka 8 na wacha niseme nina furaha ya Bwana kwa sababu ametimiza ahadi zake. Bwana asifiwe. Nilienda nikawaacha hapa, nikakawaacha kakiwa kadogo, sasa nikakubwa. Ule ndiye first born yangu, anaitwa Derrick Wainaina. Huyo ni mke wake. Ako wapi mjukuu? Okay. Na ninaye tena second born anaitwa Oric Njoroge Mwangi. Kwa hivyo niko na hali ya kushukuru sana kwa sababu hata mahali nilipo sasa, kwa sababu naishi hapa, sikuwa najua, lakini walinionyesha. Bwana asifiwe. Na nashukuru kwa sababu mke wangu amekuwa akiwasiliana na mimi, ananiambia vile mnaendelea, na kwa hakika nimejionea. Nilikuwa nasikia, lakini nimeona na macho. Na ninatumai ya kwamba tutaendelea kushiriki pamoja kila wakati. Nikiwa mahala hapa nitakuwa mmoja wenu akiwa mtanikubali. Bwana awabariki.
Haleluya. Nataka kurudisha shukrani kwa sababu nakumbuka ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 8 2018, na wakati alienda ng'ambo corona ikakuja 2019. Haleluya. Na watu wakaniuliza sasa Baba Derrick anaendeleaje? Lakini kwa ushindi wa Bwana amemshindania. Ilikuwa ombi yangu nisimuendee akiwa mzigo. Praise the living God. Unajua mtu akiwa ng'ambo akikufa unamwendea kama mzigo, lakini nimemwendea kama vile nilimpeleka. Na ninajua ilikuwa tarehe kama, ilikuwa siku kama hii ya Sunday, tulikuwa akiwa akiwaga kanisa pahali tulikuwa. Kwa hivyo mimi kwangu niko na shukrani kubwa.
Bwana asifiwe. Haleluya. Wow, si Mungu ni mwema. Ninataka tu kutoa ka speech kadogo ka welcome Baba Derrick. Alafu tumkaribishe na hata watoto tunawakaribisha kwa sababu wamekaribishwa mahali hapa, na ni vizuri pia.
Watu kusoma mahali wazazi wanaendanga ikiwezekana kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu I'm feeling excited for my sister. Najua kungojea Bwana miaka 8 sio mchezo. So nataka tu kutoa ka speech kidogo sana karaini mbili, alafu nimkaribishe na nitasoma tu vile nimeandika. We are absolutely thrilled to end the long wait and finally have you back with us. Today marks a joyful reunion with your family and with PEFA Salama family, which has known you only by extension. Today we have known you by sight. We glorify God for that. Now that you are here with us, it's time to catch up, celebrate, and feel part and parcel of this family, and together work and make PEFA Salama great. Welcome back to Kenya. Welcome back to Salama. Welcome to PEFA Salama family. Kwa hivyo tunapokea hii shukrani yao and we bless God for their lives. Tushukuru pamoja, just thank God together with them. Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru sana. Tunakwambia ni asanti kwa sababu ya rehema na neema yako na upendo wako, mfalme wa ajabu. Asanti Mungu wetu kwa ulinzi ambao Bwana umetunukia huyu mzee kwa miaka 8 ambayo amekuwa mbali na jamii yake, mfalme. Tunakushukuru Bwana kwa kumrejesha nyumbani akiwa na afya nzuri, akiwa mzima, Mungu wa rehema, na hata akiwa ameshikilia imani ambayo alienda akiwa nayo, mfalme. Sadaka hii ya shukurani Bwana tunaipokea. Na tunaomba Bwana, wewe uonaye kwa siri na unayeona mioyo yao na unajua Bwana zile shukurani wako nazo, mfalme, ukaweze kupokea pia hizo shukurani, Mungu wa rehema, na ukaweze sasa kumwanzisha mwanzo mwingine mpya, mfalme, mahali hapa, Mungu wa ajabu. Ninatangaza ya kwamba neema yako na favor yako itakuwa juu ya maisha yake Bwana. Kile kitu atatamani kufanya, Mungu wa rehema, kila kitu ambayo mikono yake ataiwekelea, mfalme, ninatangaza ya kwamba itanawiri kwa sifa na utukufu wa jina lako. Uinuliwe Bwana na uhimidiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru.
Right. Sinipigie mchungaji makofi kwa hiyo huduma. Can you imagine? Can you imagine? Kikuyu kinasema, Michael, ya kwamba mtoto aliye na mlezi yeye hakuli nini? Hata utamu no ucio. Who is that? Okay. Sasa nataka kusema ya kwamba all our babas in the house, stand on your feet. If you are there, wewe ni mbaba, stand on your feet. Na kama uko hapo na uko na miguu yako, karibu hapa mbele. Na wale ambao tumesalia tukiwa tumeketi, tuambie ya kwamba Happy Father's Day. Haya, wababa wote wakuje hapa. Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Ah, ingia, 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 uwe mmoja. Ah, ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Oh, ingia, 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 uwe mmoja. Mzee, ingia, mama, ingia, kijana, ingia, uwe mmoja wa kondoo. Ingia, ingia, ima, ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Haya, kinya hau nĩ ũndũ wa mahinda. Nataka hivi, kama iwapo uko pale, wewe ni mama na unaona bwana yako, your master, kama Abrahamu na Sara, by the way, ako hapa, Ama hata ako huko nje shughuli, tuko na yeye in the ground, bas simama kwa miguu yako. Kama uko pale wewe ni mama. Eh? Na bwana yako yuko hapa. Sasa nataka mtumishi wa pastor. Ah, thank you. Haya, patia wale wa mama. Patia wale wa mama, kila mmoja apee darling yake ama hube wake ama ampe ua, na wale ambao watasalia kama bei yako hayuko area, usiwe na shaka utapata. Right. Aha. Wape kila mmoja mmoja na ukaribie, karibia mtu wako mahali juu ya mtu ya picha, pahali alipo mtu wako. Kuna wengine kule nyuma wainua. Peana kupeana. Karibia, karibia. Tutirenda kuria umuthi. Tukoria hĩndĩ ya Bible study no wambĩrĩirie. But this is the day. Tulisema ya kwamba this is the day that the Lord has made, that we may rejoice and be. Oh yes. Na tukasema ya kwamba huu mstari wa nyuma, mstari wa 23 Zaburi 118 unasema ya kwamba these are the doings of the Lord and they are marvelous to our eyes. Oh yes, say amen. Githomo ya leo ni tofauti. Leo ni tofauti. Right, kwa hivyo ningeomba kama uko na ua, basi kumbatia, kumbatia, mpe hug. Mpe hug ya kimataifa, sijui ya kimataifa, sijui ya kiwapi. Kabisa kabisa. No mwere, I love you, I cherish you. Oya. Haya. Asante. Nikalie nayo pale. Haya, zaidi ya hapo, leo unajua ni Father's Day. Ninataka hawa wapendwa ambao wako hapa mbele, Pastor utanisaidia, uwasaidie kila mmoja, yule ambaye bibi yake hayuko na sisi, unisaidie hiyo maua, uhakikishe ya kwamba kila mwanaume aliye hapa amepata ua. Akina Martin wa Raw Material and the rest, right? Na mtu apigie mwenzake simu mwambie, mambo ni different leo. Angalia wote wale ambao ni kweli wendo nĩ ũrimũ, nĩ ma wendo nĩ ũrirũ, mwanake ũgwĩtwo Jakubu nĩaigire kĩrĩa gĩothe kĩrendeka nayo. Hiyo sio ya hapa, ni ya siku ya harusi, na tuko na harusi by the way, by the way. Haya, ile ambayo tutaimba ni ile ambayo inaimba hivi. Githĩ ti Ngai waigire nĩathaga kĩrathimo mũciĩ wĩ ũiguithanio, agĩcoka akiuga nĩathũire ndiga no ya mũthuri na mũtumia wake. No njuge mũtumia menyererwo nĩ tondũ nĩ kĩheo kĩa Ngai. Na njuge mũthuri amenyererwo ta kĩndũ gĩa thogora mũnene. Ha, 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 hapo tufikishe hapo na turudi kwa viti zetu, na wazee wote Bwana wabariki, awainue, awalinde, awatunze na wahifadhi vyema katika huduma na katika mambo na shughuli zote za jamii. Bwana awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeepuka kusimama, lakini sasa ndio nimesimama na nimepewa maua, nimefurahia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mai alisema wale ambao wamekuja mara ya kwanza. Mimi hapa sijakuja mara ya kwanza. Pefa Salama, they are my good friends. Bwana Yesu asifiwe. Niko na marafiki wengi sana hapa na ninashukuru Mungu kwa ajili yenu. Pastor Bella, ni Mungu anaweza fanya haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niimbe tu stanza moja na ninajua tutabarikiwa. Mtu wa vyombo, sina sauti mzuri lakini utanitafuta tu huko. Na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Ngai mahinda mothe no Ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kana ũkanogio nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo nderirĩirie gũgũtũkia kahanane nawe. Inawe Ngai, Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ninajua huo ndio wimbo ambao Pefa Salama wanaimba katika mioyo yao, maana ninajua katika hiyo miaka 3 kumekuwa na panda shuka, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Kwa majina yangu ninaitwa Paul Wamae, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na kwa neema ya Mungu saa hii mimi ni mwinjilisti. Ninashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana. Nilipokuwa ninatoka kanisani mwetu, nilipewa salamu na mchungaji wangu, akaniambia niwasalimie. Mmesalimika?
Amen.
Nikirudi kwetu niwaambie aje?
Wasalimie sana.
May God bless you.
Amen, amen, amen. Tumpigie Bwana Wamae makofi, ni namesake. Tumetoka Rware. Hadi Wangui na amekataa kusimama na Bwana ambariki. Wangui tuko na yeye huku. Haya, stanza moja. Jasmine, stanza moja. Jumana sitaki kuja mara kwa hiyo unaitwa Jasmine, waimbe stanza moja.
Praise God.
Amen.
Praise God again. My name is Jasmine Wanjiru and I have a song. Jesus loves very, very
wonderful. Jesus love is very, very wonderful. Jesus love is very, very wonderful. So wonderful love. Thank you so much. Tumpigie Jasmine makofi. Haya, Gloria,
Praise God. Praise God again.
Amen.
My name is Gloria Wangui and I have a song. Ametenda, ametenda Mungu, ametenda, ametenda Mungu, ametenda, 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 ametenda Mungu. Finally, he has done it for me, for me. Kama uliniona jana, I'm sorry. Something has changed, tell me what can you see? Si hata unaona tabasamu usoni. Ile mambo ya kulialia nimetaji nimewacha. Mambo yamebadilika, nishafikiwa. Kweli kwa Mungu hakuna kubahatisha. Natembea kwa ishara na miujiza. Story fulani imenifurahisha. Mungu ametenda, Mungu ametenda. Kuna story fulani imenifurahisha. Mungu ametenda, Mungu ametenda. Thank you.
Thank you so much. Tumpigie makofi Gloria.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Solomon and I have a song.
Yes.
Bwana
Amenipigania, Bwana amenipigania, sitaogopa, nitatulia, Bwana amenipigania.
pigania.
Asante, tumpigie wangu makofi. Na finally, sema finally. Right. Unajua hawa ni wanafunzi wangu na kwa hivyo niko na Neema wa elimu. Aha. Kuna nini na wewe?
Praise God. Praise God again. My name is Neema Warimo and I have a presentation. Thank you, church family, for praying with us this past year. Happy anniversary to us. We are grateful for this church and walking with us through another year. Praise God for another year. Amen. Thank you, Lord, for this anniversary. Thank you.
Oh yes, oh yes, oh yes. This is wow. Kama vile mchungaji akisimama hapa, hata ninaamini ya kwamba atasema hata zaidi yangu. This is wow. This is wow. It is true. Bwana asifiwe. This is wow. Miss Wairimu, isn't it? Unajua nimekumbuka ya kwamba hatujatoa sadaka na ni vibaya sana tumalizie ibada kama tumefurahi na kushangilia kama pasipokuwa tumefanya nini, na ibada inakamilika kwa sababu ya kutoa nini? Sadaka. Kwa hivyo ningependa tafadhali kwa huu wakati wanakwaya wetu wakaribie hapa, wakaribie na waimbe nusu wimbo, watamalizia Sunday. Waimbe nusu Jumanne sasa sitaki kuangalia nini. Haya, tangazo maalum ni kwamba wale ambao sadaka yao iko kwenye simu, paybill ziko huku kwa ukuta. Kwa hivyo iko karibu na wewe, na hata kama huoni vizuri utaambia yule aliye karibu na wewe kusomea vizuri. Kwa hivyo haya, nafasi ya wanakwaya. Haya, zaidi ya hapo tuanzie row hii ambaye mama amekaa, ili sasa tulete sadaka zetu. Nani mtupe presentation ya haraka haraka tafadhalini, ili tuokoe nafasi na tuokoe wakati, na ni shughuli ya kutoa sadaka. Karibuni kwa matoleo.
Asanteni. Hiyo injili we hatu wamesema ya kwamba hata kama ninaweza kuongea na lugha za malaika, hata sio za wanadamu. Okay, Titus, kama uko pale na uko na ulikuwa umechukua bahasha na ukaweka ile kitu ambayo ulikuwa umelenga ama umeamua kuweka, basi nafasi yenu ili nimwalike mchungaji aombe nanyi na tutabarikiwa. Titus, tafadhali, tafadhali, karibuni. Asanti Elder, asanti, asanti, karibuni, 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 na Bwana wabariki mkikaribia, ni kwa sababu obedience is better than a sacrifice. Kwa hivyo Pastor, kwa heshima ya Bwana na heshima yako, karibu uombe nasi.
Tunataka kushukuru kwa sababu ya matoleo ya sadaka na fungu, alafu nipokee fungu. Mfalme wa rehema, tunakushukuru, tunakuinua, tunalihimidi jina lako takatifu adhuhuri hii njema Bwana, kwa sababu ya neema na upendo na baraka zako. Mungu wa ajabu, ni asanti kwa sababu ya kutuonea haki na kutubariki na kubariki kazi ya mikono yetu. Mfalme mwema, neno lako ndilo limetuagiza tusiingie katika nyumba yako tukiwa mikono mitupu Bwana. Na kwa rehema na neema zako Bwana umetubariki na tumeweza kutoa sadaka, Mfalme wa rehema. Mbele zako na mbele zetu kuna wapendwa ambao wamekanyanga hatua ingine Mfalme na kutii neno lako ambalo linasema ya kwamba tulete zaka kamili katika nyumba yako. Mfalme mwema na mwaminifu, zaka ambazo wamezishika kwa mikono yao, Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ya kwamba nawe utatimiza neno lako juu ya ahadi ambazo umeahidi katika kuleta zaka kamili katika nyumba yako Mfalme. Umeahidi ya kwamba wakati tutafanya hivyo, nawe utafungua baraka na madirisha ya mbinguni mpaka Mungu wetu tukose mahali pa kuweka. Naomba ikawe hivyo kwa wapendwa hawa, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Inuliwe na uhimidiwe, na ni katika jina Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mungu aone your sacrifice and he reward your sacrifice in Jesus' name.
Haya, asanteni kwa kila hatua na kwa kila jambo. Nafasi hii nataka kuitoa kwa our one and only Elder GG ili aje naye kwa nafasi fupi atupatie matangazo yanayohusiana na hafla hii na ibada hii, na naamini ya kwamba tutabarikiwa tukiendelea, na Bwana akubariki ukikaribia. Tumpigie makofi akikuja.
Asante sana Brother Wamae, najua unaweza toka hapa.